Kwamba litakuwa ni jambo la busara, jambo jema kama mwaka mpya wa Kiislamu nao siku ya mwaka mpya wa Kiislamu nayo iwe ni siku ya mapumziko. Nadhani ni wazo zuri, ni wazo zuri ambalo kama serikali tutalifanyia kazi ili hatimaye tuweze kutoa tamko rasmi juu ya ombi hili. Na pili, ameshauri tena ushauri ambao naupokea ya kwamba sherehe hizi tunazozifanya za kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu basi ziwe kwa zamu, yani maadhimisho yake, mara hii iwe Unguja, mara inayofuata iwe Pemba, na hivyo hivyo kama ambavyo tunafanya kwa sherehe nyingine mbalimbali.
Kuna sherehe za mwaka mpya wa kizungu au ule wa Januari mosi, lakini pia kuna sherehe mbalimbali zinafanyika hapa za Eid al-Fitri na Eid al-Adha au Eid al-Hajj, watu wapumzika. Sasa mimi naliwasilisha kwa ajili ya mazingatio kwa taratibu za kisheria. Sheria namba 7 ya mwaka 84 inampa mamlaka rais kutangaza siku kama hizi za mapumziko maalum. Sasa kwa vile hili linahitajika lije serikalini kiutaratibu, nitalileta serikalini kiutaratibu, lakini naona nilitangulize hapa kabisa, na hili linanikumbusha jambo moja dogo sana. Mtoto wangu kila kifika sikukuu tunagaia pesa za matumizi ya mfungo mosi.